Utumie fedha nyingi kujenga nyumba, halafu uanze kulipia nyumba kwa watu wala hawakukusaidia hata simenti, hawajakuwekea hata bomba la maji, hawajakuletea hata huduma zingine za jamii. Haiwezekani, utakaa kimya na kukwepa. Na kwa vile hawawezi wakaihamisha nyumba, utaendelea kulala kwa raha mstarehe. Kwa hiyo ni vizuri Wizara ya Fedha na TRA mkaangalia utaratibu ulio fair kwa wananchi. Ukiniambia 10,000, hata kama tuna nyumba tuwili kwenye kiwanja kimoja, kila mmoja atakwenda kulipa, na kishaenda mtapata registration, hamuhitaji hata kutumia GPS, kwa sababu wataenda volunteer. Kwenye miaka itakayofuata mtakuwa tayari mna orodha ya watu wenye nyumba wanaostahili kulipa. Sasa sifahamu kama naeleweka, kwa sababu swala hili la nyumba ni siku nyingi, wala hawahangaiki watu kukusanya kodi za nyumba. Ofisi zako zimesambaa katika mikoa yote, katika wilaya zote, lakini wameshindwa kukusanya shilingi 10,000 10,000 ya nyumba.